Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe vitu vikuu viwili ambavyo vitakusaidia kwenye safari yako ya maisha hapa duniani. Sasa leo tuna mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba vitu viwili unavyotakiwa kufanya leo ili ukue kiroho kawaida, kwa haraka na kwa nguvu na kwa spidi. Kikawaida watu wengi hapa duniani huwa hatujui umuhimu wa kukua kiroho. Tunapambana kukua kimwili, lakini mafanikio yote unayoyaona watu wanayo kimwili, asilimia kubwa yanatoka rohoni. Ndio maana yapo mafanikio ya kimungu na yapo mafanikio ya kishetani ambayo ni laana. Mafanikio ya kimungu ni yale ambayo unafanikiwa lakini unamtanguliza Mungu na kumheshimu Mungu na mali yako. Lakini mafanikio ya kishetani yale ambapo uko tayari kuleta vitendo vichafu kwenye maisha yako huku ukihisi kwamba hayo ndo mafanikio. Sasa nataka nikufundishe unawezaje utunze, ukue, ufanikiwe kirahisi kiroho kuliko kawaida. Kumbuka maandiko anasema, ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia ndani ya neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini ukisoma Waefeso 6:11, amini 10 mpaka 20, anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Kwa hiyo kumbe unahitaji kukua kiroho, kwa sababu vita kubwa ya mwanadamu ipo kiroho. Ndio maana wengi sana ambao hatupo na nguvu kiroho, watu wengi asilimia kubwa huwa tunakuja kuteswa na shetani, kuharibiwa, kuwa maskini, kukosa mwelekeo, kuugua, muda mwingine kushuka zaidi na kufilisika kila wakati. Sasa fanya haya mawili, yatakusaidia uwe strong in the spirit na Mungu atakusaidia. Cha kwanza, tumia muda mwingi sana kwenye maombi. Omba, omba, omba. Lakini maombi yako lazima yawe ni ya mwenye haki. Mwenye haki ni mtu gani? Na asiyetenda dhambi. Ni kweli hatuko wakamilifu kwa Mungu. Ni kweli Mungu anaweza awapende wenye dhambi, lakini anazichukia dhambi. Kwa hiyo tunapokuja mbele yetu, tuhakikishe tunaomba rehema, tuhakikishe tunaacha zile dhambi, tunahakikisha tunajitakasa ili Mungu aweze kutujibu. Ndio maana kitabu cha Isaya 1:16, 17, 18, 19 anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, wasaidieni yatima na wajane, alafu usemezane na Mungu, hata kama dhambi ni nyekundu kama bendera zitakuwa ni nyeupe. Ila akasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Lakini Yoshua 1:1 mpaka 18, Yoshua anaambiwa kwamba ukifuata sheria yangu kweli kweli na neno langu ukalitafakari usiku na mchana, ina maana utafanikiwa na kila utakapokanyaga utapamiliki. Lakini ukisoma Zaburi 1 anakuonyesha heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, wala kwenda kwenye njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, kwamba na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Kwa hiyo vitu cha kwanza nimesema tumia muda mwingi kwenye maombi, kwenye kufunga, kwenye muda mwingi kwenye maombi na kufunga. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, ina maana una possibility na maombi yako yaende na neno la Mungu. Ndio maana ukifuatilia vizuri kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 6, Yesu aliweza kumshinda shetani kwa sababu ya neno la Mungu, lakini yote kwa yote alikuwa anaomba kwa kutumia neno. Sasa kitu cha pili, tumia muda mwingi katika kusoma maandiko matakatifu, lakini pia ukitengeneza hali ya kuyatafakari usiku na mchana. Watu wengi hapa duniani tunahitaji kufanikiwa, lakini tukizingatia haya, ina maana yataweza kutufundisha sheria, sababu ukishajua neno la Mungu ukiwa unaomba, basi utajua neno la Mungu linasemaje. Ili tupate zile ahadi za Mungu, basi tuache mambo mabaya. Ili tuweze kufanikiwa, basi tufate sheria ya Bwana. Ili tuweze kuwa watu wakuu, basi tufate. Ndio maana mimi kuna mtu mmoja nilikuwa nafundisha akasemaje, mbona sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa neema na amani na imani, je, inakuwaje unaniambia nifate sheria ya Mungu? Sasa nikamuuliza, wewe imani inakuja kwa kufanya nini? Anasema kwa kusikia. Linakuja kwa kusikia na nini? Neno la Kristo.
Neno la Kristo nikamuuliza linapatikana wapi kwenye Biblia? Nikamuuliza Biblia inabeba vitu gani? Akaniambia inabeba sheria na ahadi za Mungu. Sasa nikamuuliza, kwa hiyo hapo imani inahitaji ufate nini? Si sheria. Kwa hiyo watu wengi, kwa nini tuna misread na tunajikuta hatupati matokeo? Ni kwa sababu tunapojua imani au tunaposikia neema, tunahisi neema inamwangukia mtu yeyote. Hapana. Neema inakuja kwa mtu ambaye ameandaa mazingira ya kupata neema. Ndio maana unaweza upate uwe unataka kazi fulani, lakini bila kuenda interview au kuandika barua au kuchukua hatua, hiyo kazi hutoipata. Ndivyo ilivyo kazi ya Mungu. Ndio maana kipindi kile Yesu akasema vizuri sana, akamwambiaje? Tangu kipindi cha Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Haya ninayokufundisha na kufundisha ili uwe imara kiroho. Usikubali kuteteleka, usikubali kwenda kizembezembe, kwa sababu watu wengi kwa sababu ya uzembe shetani ameharibu maisha yao. Kumbuka, shetani si mtu wa kuonea haya. Unahitaji uwe strong, uwe tayari kuzingatia neno, uwe tayari kuomba, uwe tayari kuacha mabaya, uwe tayari kutanguliza neema na msamaha na kuwaombea maadui, ili Mungu awe upande wako na uwe mkamilifu. Haya ninayokufundisha yazingatie, yatakusaidia. Usipoyazingatia, nakupa hakika yawezekana usipate yale matokeo unayoyahitaji kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Ningependa usiache kutuma maombi 12 ili Mungu aweze kujibu. Lakini si hilo tu, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu zaidi ya 40. Ushauri na vitabu ni juu ya haya mambo. Cha kwanza ni juu ya imani. Mambo yote, tathmia yoyote inayohusu Mungu utaipata kirahisi. Lakini kitu cha pili ni juu ya mahusiano. Chochote kinachohusu mahusiano utapata majawabu yake. Lakini cha tatu ni juu ya fedha, utajiri na mafanikio. Chochote kinachohusu nyanja hiyo utapata msaada wake kirahisi. Tumejipanga ili Mungu akakusaidia kwa jina la Yesu. Kwa sababu maandiko anasema ukisoma Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Mungu anasema kwa sababu umeyakataa maarifa, nitakukataa usiwe kuhani wangu. Unapofuatilia haya maarifa tunayokupa kwa jina la Yesu, Yesu atakusaidia. Utaanza na wewe kuwa mbunifu, utaanza kuwa mtu mkuu, utaanza kubadili mindset na mwishowe utafanikiwa Christ hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.